Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Leo siku ya furaha kwako, Baba yetu Askofu, kwa kusherehekea siku yako ya kuzaliwa kwako. Furaha, furaha sana, furaha sana kwa siku ya leo. Twaungana pamoja na wewe kumshukuru Mungu.
Nilipopanga kwenye mpango wa kazi, nikaonyesha kwamba siku hii ni siku yangu ya kuzaliwa, na nikashinda nyumbani nimekaa tu. Nilipanga niweke kiti hapa, naweza nishinde nimekaa tangu asubuhi mpaka jioni. Kwa kweli nilikusudia hivyo kwamba nisiende kazini, nishinde hapa. Kulikuwa na ushawishi kabla kwamba nisogeze mbele siku hii niadhimishe Jumapili sambamba na kutabaruku kanisa kuu, lakini nilikataa. Niliona itakuwa kuingilia mambo ya wengine, hasa wale wanaobarikiwa kuingia katika huduma takatifu ya uchungaji. Kwa hiyo nasema haya kuwashukuru kwa kukubali kuja kushinda pamoja na mimi hapa kama nilivyokuwa nimekusudia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa napenda nishukuru sana wasaidizi wangu kwa kuandaa hii siku. Walianza kwa kutaka iwe surprise kwamba mimi niwe hapa nimekaa, halafu wao waje kama surprise, lakini unajua abanyamurwinishi wabili, akatokea mtu akavujisha hiyo siri. Kwa hiyo nikayajua kabla hawajafanya nini, nikayajua kabla hawajafanya nini, hawajatekeleza. Na kwa hiyo napenda kuwashukuru sana katibu mkuu na dini, mtunza hazina na watumishi wa ofisi kuu mliokaa na kupanga haya. Mungu awabariki. Lakini napenda kuwashukuru sana wazazi wangu, baba na mama, ambao kwa bahati ya pekee kwangu kwa kweli kufikia umri wa miaka 60 na wao wakiwa bado wana akili timamu, wanaona kinachoendelea. Mimi naona hii ni baraka ya pekee. Mwaka jana dada yangu ninayemfuata, mimi ni mtoto wa pili, dada yangu ninayemfuata alistaafu, nikajua kwamba kinachofuata ni nani? Ni mimi. Sasa kuona wazazi wangu wanashuhudia natimiza miaka 60 ambayo ndio umri wa kiserikali wa kustaafu, kwangu mimi naona ni baraka sana kuwa na wazazi wangu. Asante sana wazazi kwa kufika kushinda pamoja nami. Napenda kuwashukuru marafiki wote wa ndani na wa nje ambao wameifanya hii siku kuwa kama hivi mnavyoiona. Napenda kuwashukuru sana wadogo zangu ambao wamesafiri kuja kuwa pamoja na mimi. Nilipokuwa mtoto na baadaye kijana, nakumbuka hii vizuri zaidi nilipokuwa darasa la 6 la 7 hivi. Sasa miaka hiyo na iliyofuata nikiwa sekondari ya Kahororo, nilikuwa na tabia ya kudanganya umri wangu. Yaani kwa sababu nilikuwa kafupi alafu kadogo kembamba. Kwa mtu akiniuliza umri naongezapo miaka 3 ili nionekane kwamba na mimi ni mkubwa. Kwa nakumbuka nikiwa Kahororo nikienda mjini kutembea nikikutana wasichana wa Rugambwa wakiniuliza wewe ni form gani, nasema niko form 3. Wakati niko form, nilipokuwa form 2 nikaanza kusema niko form. Nilipofika form 3 nikawa na wadanganya sisomi Kahororo kwa sababu alikuwa na form 5. Nikawa nasema natokea Ihungo kidato cha 5. Yaani ukiwa mdogo unapenda kujikuza.
Alafu ukianza kuzeeka sasa unaanza kudanganya miaka hiyo chini. Na najua wamo wengi hapa ambao hawataki tuwajue umri wao, kwa sababu wamefika ule umri ambao hawataki tuwajue kwamba wamefanya nini, wamezeeka. Sasa ule umri wa kudanganya kwamba wewe bado ni mdogo wakati ni mkubwa, mimi ule ulipita kwa kasi. Sikuwahi kudanganya umri wangu, ulipita kwa kasi bila kujua. Lakini kwamba sasa nimefika miaka 60, mimi nina halafu imekwenda haraka sana, imekwenda haraka sana mno yani, sababu ninakumbuka ninabarikiwa kuwa mchungaji kule Kasheshe nikiwa na miaka 28, nilikuwa najiona ni kijana mdogo yani, kijana mdogo, alafu ndoto za kufika 60 ilikuwa sina, nilikuwa naona ni mbali sana. Sasa nimefanya nini? Nimefika. Niliwahi kuwauliza hawa, kwa nini babu aliniita Kalikawe? Na hiyo nikapewa story yake. Lakini aliyenipa story nzuri zaidi alikuwa bibi mzaa baba, ndiye aliyeniambia, Amelia, ndiye alinihadithia kwamba mimi nilipozaliwa nikiwa na miezi 3 au 4, mama akapata ujauzito wa mdogo wangu marehemu aliyefariki miaka 2 iliyopita. Sasa kwa mila na desturi za Wanyambo, mama akiwa mjamzito, maziwa sio ya yule aliye nje, yanakuwa ya yule aliye wapi? Aliye ndani. Kwa mimi nikaachishwa kunyonya, kumpisha yule anayefanya nini? Sasa miaka hiyo ya 60 hakuna cha lishe, hakuna cha nini, nikaugua kwashakoo. Na mtoto akiugua kwashakoo anachelewa kukaa. Nozingama. Nasikia eh? Kwa hiyo nikachelewa kufanya nini? Na ukichelewa kukaa utachelewa kupata jina. Ukichelewa kupata jina utachelewa kubatizwa. Unaona? Lakini mdogo wangu aliyekuja kuzaliwa baadaye akazaliwa akiwa na nini? Na afya. Kwa hiyo akaanza kukaa kabla mimi sijafanya nini? Sijakaa. Kwa hiyo akampeleka yeye kwanza ndiye apate nini? Jina, kwa vile anakaa. Kwa hiyo aliyenitetea alikuwa ni babu, akasema mbona mnamleta mdogo kabla yule mkubwa hamjafanya nini? Sasa utamletaje huyu hawezi kufanya nini? Hawezi kukaa. Kwa hiyo hao wakawa na sita kwenda kunileta. Baadaye wakaenda wakanileta. Babu akanishika, akatengeneza mahali pale, akaweka vitu vya kuzuia nisianguke, akaniweka, ndiye akanipa jina la Kalikawe katika. Kwa hiyo hilo jina kwa kweli sio langu, babu alikuwa anawapiga hawa bango. Alikuwa anawapiga hawa bango. Kwa hiyo nikapata jina la Kalikawe, alafu mdogo wangu hapo hapo naye akapata jina la Mlokozi. Yeye akaitwa Mlokozi. Ameniokoa mimi, vinginevyo nisingepata nini. Lakini pia babu alikuwa ametoka hospitalini Nyakanga, amefanyiwa operation kubwa, amepona. Kwa hiyo akawa anafurahi kuokolewa pia. Mtoto akamwita nani? Kwa majina ya kimila yana maana yake. Huyu dada yangu baadaye alikuja kuitwa nani? Tibakilana. Huyu Tibakilana. Alikuwa na Tibezara, na wengine siyataji. Na wengine wana majina yao. Ila mimi ni Kalikawe. Kwa hiyo nikapewa jina la Kalikawe ambalo nimetokea kulipenda sana. Nimetokea kulipenda sana kwa sababu lina, ukilipima lina Ukristo ndani yake. Kama Bwana angehesabu makosa, nani angesimama? Mungu ni mvumilivu, anatupenda. Hata tunapooza na kuharibika, yuko tayari kutugeuza, kututengeneza, kutustahilisha. Ndio maana Kalikawe, kwamba kitu unachokipenda cha thamani, hata kikiharibika utupi, unajaribu kufanya nini? Kukitunza, kukitengeneza ili kiendelee kuwepo. Namshukuru Mungu kwa kunilinda. Baada ya hapo nikaenda shule. Na yasema haya kuwaeleza dhamana ya kuwa mtoto mkubwa katika familia. Dhamana ya kuwa mtoto mkubwa katika nini? Wakikosa hawa napigwa mimi, wakati mimi sijakosa hao.
Wakikosea napigwa mimi, wakati mimi sijakosa, wao ndio wamefanya nini? Dhamana ya kuwa mtoto mkubwa katika familia. Na baadhi ya mambo niliyoyaona nikiwa mtoto yameendelea kujirudia rudia nikiwa mkubwa. Sijui Mungu alikuwa na makusudi gani. Ile kubeba dhamana na kukubali kuteseka kwa ajili ya watu wengine yameniandama. Dhamana ya kutanguliza watu wengine na haki zao bila kujali gharama utakazo zipata wewe. Kuwa mkubwa kuna nini? Kuna dhamana. Na dhamana mojawapo ni kusisitiza haki, kusisitiza wajibu kuliko privileges. Kwamba mimi ni mkubwa sasa nahitaji kupata hiki, nahitaji kupata hiki kwa sababu, bali wewe ni mkubwa kwa ajili ya kutenda hiki na kutenda hiki na kutenda hiki. Hilo ndio jambo la muhimu na ambalo nimejifunza katika miaka yangu 60. Kumbukizi hii ya miaka 60. Naona mnaniimbia hapa happy birthday, mnanipongeza na zawadi mmenipa hapa. Lakini kusema kweli hizi zawadi sio zangu. Hizi zawadi sio zangu. Hivi nikiwauliza, mtoto aliyezaliwa na mzazi aliyemzaa, nani mwenye furaha? Eh? Kwa hiyo birthday ni siku ya wazazi, sio siku ya nini? Ya watoto. Tulikuwa tunaikwepa sana huko nyuma kuiadhimisha kwa sababu unajua akina mama kuzaa watoto ni kazi, si ndio eh? Sio mchezo mdogo. Usione siku hizi kuna mapeni kila wameleta madaktari. Kwa hiyo mama anazaa mtoto kama mteremko asikii maumivu. Lakini zamani ilikuwa kazi. Nokwatenyo nyumba kano kuka nayo kuja kumzaa. Kwa hiyo kwa kweli siku ya kuzaliwa ni siku ya mzazi. Na mimi ninapenda kuwashukuru sana wazazi wangu kwa kunizaa. Mimi sioni cha kuwapa wazazi wangu. Sioni cha kuwapa. Kwa sababu mzazi utampa nini ambacho huna? Ambacho hana. Hata asingekuwa nacho, ulivyo navyo ni mali. Sasa utamhonga vya kwake. Kwa hiyo mimi vyote nilivyo navyo ni kwa ajili ya hao wazazi. Labda matatizo yangu hayo ni yangu, lakini mafanikio yangu ni yao hao. Matatizo hayo ni yangu mwenyewe, nimeyatafuta mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimefikiria naweza kuwapa nini kimekosa. Hakipo. Sasa leo nimeamua niwape tena ng'ombe wa maziwa mbele yenu ili wasikatae kwa sababu wako hapa. Ningewapa peke yangu wangekataa. Lakini sasa leo nataka niwape ng'ombe wa maziwa, ila kwa sharti la kwamba nitamjengea mwenyewe, nitalima, nitamlipa mfugaji mwenyewe anayewatunza. Wao kazi yao ni kunywa maziwa. Hawaruhusiwi kufanya chochote kwenye hilo ng'ombe. Kitu kimoja namkosea baba, na nikisema hapa nikiri mbele yake, kwa sababu ya kazi zangu nyingi anaweza kuniita kwenye simu nisimpokee, na mimi nasikia ni kosa moja kubwa sana. Yaani mzazi amepiga simu nisifanye nini? Nisipokee. Kama ambavyo baadhi yenu mnajua ninavyochukia nikiwaita msipokee simu. Si mnajua eh? Yaani nikuite kwenye simu halafu usifanye nini? Usipokee. Natamani nije nikunyang'anye hiyo simu na kuitupa nifanye nini? Niitupe. Sasa na mimi baba kumbe ananiita siku nyingine sifanye nini? Sipokei. Naomba nisamehe sana. Napenda kuwashukuru sana kwa kunivumilia, kwa kunipenda, kwa kuniheshimu. Mtu mwenyewe mnayemheshimu hajiheshimu. Napenda kuwashukuru sana kwa kweli. Mungu asiwahesabie makosa. Makosa yenu yote ayaweke juu yangu, kwa sababu kwa kweli nyinyi ni watu wema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Furaha sana, furaha sana kwa siku ya leo, twaungana pamoja na wewe kumshukuru Mungu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.